Yes, hii ni siku nyingine ambayo imetukutanisha mimi na nyinyi watazamaji wangu wa M15 TV, hususan wewe ambaye umechagua kusubscribe, wewe ambaye umefollow hii notification mara sisi kuweka content hii. Tuko Zanzibar, wenyewe wanasema Zanzibar ni njema, yeyote na aje. Tumekita kambi hapa kwa ajili ya kuletea simulizi za matukio tofauti tofauti ambayo yanaenda kujitokeza, lakini kubwa tuko hapa na mtaalam David mwenyewe wanamuita Friji Bovu. Bwana Friji, nimegundua na mashabiki wengi sana Zanzibar. Friji anapiga kitu cha biriani na juisi ya bungo.
Bana kwanza kuna nashangaa bana, jamaa ameruka barabara anakuja hapa anasema free. Hebu njoo mwanangu. Mwekee mic basi.
Bwana vipi?
Safi sana kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Umefurahi kumuona David?
Nimefurahi sana kwa sababu huyu ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club.
Kumbe ni shabiki bwana.
Yes. Kwa sababu yeye katika uchambuzi wake yule lazima unahisi kitu kwenye akili yake.
Kwa unamuona ni mnyama kabisa.
Ni mnyama damu kabisa.
Mimi nikajua mchambuzi bwana.
Ni mchambuzi lakini sio kama yule Hans yule wa Clown FM. Kwa sababu anatuponda sana yule.
Tofauti na Hans.
Yes, kwa sababu yeye yule alisema Simba atakapopita kwenda nusu finali ni sawa sana ule kupanda mlima Everest. Sasa hiyo haitakikani kwenye football. Kitu chochote yale ni mawazo yake, lakini mnyama akiwa nyumbani, akiwa home na mareu jamaa tunampiga home and away.
Si mawazo yake.
Zanzibar tumejipanga. Friji alimtaja kuna wachezaji wawili kwa sababu alisema kuna Mpanzu na Kibu Denis. Kwa sasa hao ni wachezaji wakali na ni wachezaji ambao kama wao wanaogopesha kabisa. Na hao ndio ambao kama wana uwezo kuiamua game end time. Yes.
Bwana shukrani. Ngoja tupige maneno na Friji.
Hamna shida Friji.
Umesubscribe M15?
Yes. Mimi ni shabiki wenu kabisa.
Na enjoy.
Oh, unataka na namba kabisa baba.
Friji amepata shabiki bwana.
Nishapata shabiki hapa na huyu shabiki atanizurudisha sana Zanzibar.
Bwana.
Of course Zanzibar na mashabiki wengi sana mimi. Sana, watu wanapenda sana mwanangu.
Anaona watu wa jamaa kafurahi kweli karuka.
Mwanangu namba hii hapa mwanangu. Wewe ni cheki mwanangu afu unizungushe mtaani hapa. Nakubali. Ah?
Bwana, jambo la heri hapa.
Wewe nipigie. Ah, leo ni siku ya biriani leo.
Haina noma.
Wewe mwekee mic vizuri bwana.
Ipo?
Kuna V8 ambayo itanisindikiza mimi kwenda kuoa na Frizbov lazima awepo. Yes.
Bwana Friji mgume kwa waheri.
Leo naenda kula biriani.
Na harusi.
Mwanangu shabiki yangu anaenda kuoa na ameambia V8 anakuja kunichukua hapa. Mungu anipe nini mimi bana?
Zanzibar.
Mungu anipe Zanzibar hii, Zanzibar hii na aje na anataka na aje jamani. Alafu unaambiwa siku zote tenda yaliyo mema. Alafu subiria shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Sababu unaweza ukawa unafanya vitu ukawa unahisi labda unafanya vitu vidogo, lakini watu wakawa wanapenda zaidi. Kwa hiyo bana, Zanzibar mimi na mashabiki, na leo nimeanza kuona mapema namna hii watu wanaanza kunipa feedback nzuri. Kwa hiyo kwangu inanipa moyo sana. Leta maneno mzee. Mimi nakula, kwa nini unataka tuongee nini mzee?
Bwana Friji, mara baada ya Simba bwana kutangaza mabilioni ya fedha, mzigo wa kutosha Afrika Mashariki na Kati siye kuusikia, kuna kitu bwana ulikizungumza, na hapa tupo nyumbani ambako ni maskani ya mtu ambaye ulimzungumza bwana Friji, na ulizungumza kwamba kama Faisal Salum hatocheza Simba, utafutwe wewe bwana Friji. Na tupo maskani hapa, hii ni Zanzibar, maskani ambapo anapatikana Faisal Salum. Kwanza tuanzie hapa. Faisal, ni kweli bwana Friji?
Kwanza naambiwaje? Ukiwa unakula biriani ya Zanzibar usile na kijiko. Alafu wewe umeniponza unajua? Eti wewe mletee kijiko. Mimi sio mtu special kiasi hicho mwanangu.
Unaweka pembeni au si?
Kijiko inabidi kae pembeni ili nile biriani na juisi ya bungo.
Unaufinya. Shekutana.
Ah, sijawahi tamu mwanangu. Noma sana. Eh bana, tu kwenye ardhi ya Zanzibar Finest, Faila Sufi, Marashi ya Kandanda, Faisal Salum Feitoto, yule ndo MVP. Yaani wampe MVP wasimpe, lakini kwangu mimi mpaka sasa yule ni MVP. Haiwezekani mchezaji akacheza Azam kwa performance yake ile ile. Day in day out, yani yeye yuko vile vile abadiliki na anaendelea kuwa na namba kubwa. Mpaka sasa hivi Faisal ndo anaongoza kuwa na assist nyingi kuliko mchezaji yoyote. Assist 13. Hakuna mtu alofikia bro. Kwa hiyo kwangu Faisal ni MVP na tuko kwenye ardhi yake hapa, ardhi tukufu hii ya Mama Kizimkazi.
Na Faisal huko ndio godfather, anazungumzwa kila eneo kwamba bwana Faisal, Faisal, Faisal. Iko wazi juzi mara baada ya kusikia Jayrutty Company Investment Limited
Tajiri ya mjini.
chuma kile kimesema kitafanya mengi, kitawajengea Simba uwanja, kitahakikisha kinawapa Simba iriza.
Bwana.
Unaona mambo mazito hayo? Kitahakikisha kinatoa bonus
Milioni 400.
milioni 470 na kitu, kitahakikisha kwenye pre-season milioni 100 kila pre-season, kitahakikisha kwenye Simba Day kila Simba Day milioni 100. Unaona bana, inawekeza kwenye soka la vijana. Unaona bana, yule jamaa anakuambia kama Fadlu Davids anamtaka mchezaji yoyote, na inawezekana labda Simba wanasuasua kwenye kumnunua huyo mchezaji kwa gharama yoyote, bwana Jayrutty wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha Simba wanapata mchezaji yoyote wanaomtaka ili kukamilisha ndoto yao ya kusema kwamba wanachukua ubingwa wa Afrika. Sasa mara baada ya hapo mashabiki wengi wanasema wanamtaka Faisal Salum.
Ya kweli.
Mwambia bwana Rwegasira. Bana Rwegasira, unajua jamaa jitu lile Muhaya ana hela yule.
Haya, mawe hapo.
Muhaya. Na Wahaya waga hawajifichi.
Hawajifichi. Bilioni 38 sio mchezo.
Sio mchezo. Ametufungulia sauti ya juu sana. Unaona bana, kwa hiyo mimi binafsi nilitoa exclusive kwenye media hii nafikiri, nikasema Faisal Salum yeye yuko willing kwenda kucheza Simba kuliko Yanga. Kwa nini? Kwa sababu Yanga kuna mengi walimfanyia Faisal ambayo sio mazuri.
Baada ya kumpiga biliani wanampiga ugali na sukari.
Badala ya kumpiga biriani vitu vizuri, kumlipa mshahara mkubwa, akawa bwana mdogo anateseka. Unajua pesa ambayo alikuwa anamlipa Faisal aliweka wazi milioni 4 bro. Milioni 4.
Na mashuti yale.
Na majuti yale anafunga magoli. Anabeba Yanga mabegani. Kuna Yanga kuna kipindi nakumbuka alikuwa na struggle kumfunga Kagera Sugar Kaitaba.
Ni ya kweli.
Faisal dakika za mwanzo mwanzo kabisa akamaliza ile game.
Mapema. Amenigonga.
Mechi ikawa ngumu sana dhidi ya Tanzania Prisons pale pale kwa Mkapa. Faisal akamaliza.
Yeah, sure.
Lakini kipindi Aziz Ki hajawaka, Faisal ndo alikuwa anacheza na anaanza na anashine anafanya vizuri. Lakini Stephane Aziz Ki anakula milioni 19 hadi milioni 20. Faisal anakula milioni 4. Mara tano ya Stephane Aziz Ki. Na mchezaji anacheza day in day out, yuko uwanjani na ana perform kwa performance yake ile. Akaongea mengi sana Faisal kwamba bwana wamenionea, wamenyanyasa na nini na mambo kama hayo. Bado maneno mengine sitaki kuyaongea hapa. Lakini leo eti Yanga wanarudi, wanamtaka Faisal Salum. Kama Yanga kweli walikuwa na nia njema na Faisal, kipindi kile Faisal anawapigia simu. Alipiga simu kwa engineer, simu haishikwi. Alipiga simu hadi kwa GSM, simu haishikwi.
Matajiri akawa wakoti.
Faisal akaona wanamdharau, ikabidi aanze kuongea kwenye media. Hata kabla ya kuanza kuongea kwenye media, Faisal alishaanza kuwapigia simu. Jamani, mimi naombeni 1 2 3, naombeni mkataba wangu uboreshwe. Naombeni tu niboreshewe maslahi yangu. Watu wanampiga piga chenga.
Niendelee kubaki. Nyama ngamia hiyo.
Ah, mwanangu nyama ngamia, afu unajua unanichelewesha. Akaambia bwana naombeni niongezee maslahi. Wakamchengesha. Maskini ya Mungu Faisal anapata nafasi enda zake Azam. Leo Faisal ame maintain status yake, quality yake ile ile, class yake ile ile, performance bora. Watu wanakuambia Yanga wanamtaka Faisal Salum. Na taarifa inazuka kwa kasi sana kwamba Yanga wametenga milioni 750.
Milioni 700.
Alafu eti mshahara watoe milioni 40 kwa mwezi. Kwa nini mlikuwa mnampa milioni 4?
10.
Kwa nini mwanzo mlikuwa mnampa milioni 4?
Ile inafikirisha
Yaani Faisal Salum yeye muona nafikiria hajui kwamba mimi naendaje? Kwani hakumbuki maneno yake?
Kumbuka.
Alafu ngoja nikupe kitu ambacho kijui. Wazanzibar wako real bro kuliko sisi wa Tanzania bara. Zanzibari wako real wewe.
Wamenyoka. Hawana bla bla.
Naomba tishwe dada, hapa kuna joto sana.
Leta tishu.
Zanzibar. Zanzibar wamenyooka bro, hawatakagi, yani hawatakagi kabisa. Zanzibar hawatakagi kabisa, yani bla bla.
Bla bla.
Na of course Zanzibar hawapendi kuyumbishwa. Wanapenda ukweli, hawapendi uongo. Kwa hiyo Haya yanayoendelea sasa hivi ni propaganda. Yaani mimi nasema ukweli wa Mungu. Ni kweli Yanga wanamtwist, wanamtaka Faisal Salum. Ni kweli Yanga sasa hivi wanatumia watu waendelee kupush hilo kwamba bana Faisal anatoka Azam anaenda Yanga. Kwa nini ukiangalia ni mtu mmoja tu ndo anapost hizo habari za Faisal Salum? Kila kukicha unasikia Faisal, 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 Faisal. Lakini kwangu mimi Faisal anaitaka Simba kuliko unavyofikiria.
We. Pesa?
Anaitaka Simba kuliko unavyofikiria.
Anataka kucheza Msimbazi.
Yes. Faisal, Fadlu Davids ameshawaambia matajiri wa Simba, ameshamwambia Mo Dewji, ukimpata huyu mimi nitakupa kile unachokitaka.
Namba 10 mzawa. Wacha bwana.
Niache nile kidogo. Au unanikamia sana wewe.
Hizi taarifa za moto moto Friji. Zinaumiza watu masikio lakini zinawafurahisha wengine.
Faisal, Fadlu Davids amemwambia Mo, ukinipatia Faisal Salum nidai mambo yote unayotaka niwapatie, kama ni ubingwa, kama ni hizo finali za Champions League. Yes, nidai. Kwa nini? Kwa sababu anaona Jean Charles Ahoua ni playmaker mzuri sana, lakini bado kuna baadhi ya vitu havifanyi kama ambavyo anataka.
Sawa sawa.
Faisal yuko flexible, anapenda migongano, hajali viatu, anapenya katikati ya msitu, anapiga mashuti ya mbali, anajaribu. Alafu ana target pia.
Ya kweli.
Kila kitu anakifanya, set pieces, yale anayofanya Jean Charles Ahoua, Faisal anafanya.
Fanya tena kwa ukubwa.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba Simba ameambiwa na Azam, kwa maana mzee Simba alimfuata hadi mzee Salim Bakhresa, bana tunampataje?
Taji.
Akaambia tukikupa sasa hivi Faisal Salum kutakuwa kuna msuguano sana pale Azam FC.
Kivipi?
Azam FC, viongozi wa Azam pamoja na mashabiki wa Azam wanamtegemea sana Faisal Salum kwa sasa, wavushe, awape furaha.
Ili at least watulie kwa nafasi ya ngapi?
Sasa msimu ukiisha tunaweza tukakaa mezani tukaongea. Mimi niko radhi kumwachia Faisal Salum. Mimi nitashawishi Faisal atoke. Mwanzo tukimgusa sasa hivi kwa dirisha dogo tutaharibu. Hali ya amani itakosekana pale ndani ya Azam FC.
Pressure itakuwa kubwa.
Kwa Simba alienda na milioni 600. Wakawapa option kwamba watawapatia na Aishi Salum Manula. Azam wakawa wamekubali, lakini aliokubali ni mzee Salim Said Bakhresa. Mzee Yusuf hajakubali, mwanae hajakubali, Popat CEO hajakubali.
Mwanae.
Lakini nguvu ya mzee Salim Said Bakhresa ndio itakayemuondoa Faisal pale Azam FC.
Eka ngoma.
Na Faisal amemwambia yeye anataka kwenda Simba.
Kumbe ashasema anakotaka. Hizi tetesa kwamba sio amesema anamjengea nyumba na vitu kama hivyo, kumbe ni propaganda.
Kwamba Azam anamjengea au Yanga.
Ni kwamba Yanga anamjengea sijui mama yake.
Na Faisal ana nyumba.
Anayo, hawezi kukosa nyumba.
Mshahara anaolipwa, pesa anazopata kwenye signing fee, Faisal asiwe na nyumba.
Kubwa sana.
Hivyo ni vitu minor sana, vitu vidogo. Faisal leo hii hatakiwi kukimbilia mshahara wala hatakiwi kukimbilia nyumba. Faisal anatakiwa akimbilie ndoto zake.
Bilionea.
Zinamwambia nini kimataifa? Leo hii Mbwana Samatta ni bilionea, hasemi kwa nini? Amesimamia ndoto zake. Ametoka zake Mbagala Market, akaenda African Lyon, akaenda Simba ndani ya muda mfupi sana, akakimbia zake wapi? Akaenda zake TP Mazembe, anatoka Mazembe anaenda Genk, Genk anaenda Aston Villa, mara yuko Fenerbahce, mara sijui wapi.
Yote pima again. Villa ta. Sasa hivi yuko zake pao.
Hivyo ndivyo ambavyo watu wanakimbilia ndoto, watu hawaangalii pesa ya leo. Sasa Faisal asipumbazwe na hizi pesa hizi. Bana nitakupa milioni 700, nitakupa sijui milioni 40 kwa mwezi, unafanyaje? Umri unaenda. Kwa kipaji chake Faisal Salum leo hii alikuwa anapaswa kucheza Ulaya. Lakini kwa sababu ya siasa za mpira nchi, masifa masifa, mara wanamsifia, mara leo Faisal hivi anaenda Yanga, anaenda Simba, anafanya nini? Ndio maana anataka kwenda Simba kwa sababu anaamini akicheza Simba ni rahisi yeye kwenda kusakata kabumbu mbali, kwa sababu Simba wanafika robo finali, wanafika nusu finali mara kwa mara. Awamu anaweza akafika finali. Kwa Simba na hiyo consistency, ukienda robo finali 6, wewe imagine Simba angeenda robo finali 6, Faisal angekuwa ndani, leo angekuwa hapa.
Na angeshaondoka.
Angeshaondoka muda mrefu. Kwa Faisal hilo pia analijua. Alafu mimi nimepenyezewa na msimamizi wake
Meneja.
Sasa kumtaja jina, ana wasimamizi wengi. Ila ni mdada ndo alionipa maneno.
Tushafungua podi eh.
Faisal haendi Yanga.
Faisal?
Haendi Yanga.
Acha bwana. Wewe FRIJI wewe. Diji FRIJI. Faisal?
Haendi Yanga. Nimeambiwa haendi Yanga.
Wengine wanakuambia sasa hivi deal done.
Nani?
Fei Yanga.
Kaka, watu wanatafuta treni tu. Watu wanatafuta kiki. Faisal amwambia Yanga kama mnanitaka nendeni mkaongee na mama.
Mama ndo aseme. Kwa mama akikubali Fei ataenda Yanga.
Pepo yake ile. Anajua pepo ikubali. Kwa yale aliyofanyiwa, uchungu wa mama anaujua nani? Uchungu wa mwana anaujua nani? Si mama. Mama.
Mama.
Ni ngumu sana Faisal kwenda kucheza. Yaani wao watu wa karibu wa Faisal Salum wanadhani bora Faisal aendelee kucheza Azam kuliko kwenda kucheza Yanga. Wengi wanatamani Faisal aende Simba kwa sababu akienda Simba wanajua atatoboa, na habari nilizonazo Faisal anasubiria tu kwa sababu sasa hivi ana mwaka mmoja kama na nusu. Kwa hiyo akimaliza tu msimu huu ukiisha, Faisal anaingia zake pale Msimbazi. Anasema kama sio Msimbazi ni bora aende zake nje. Kaizer Chiefs wanamtaka, Pyramid na matimu kibao. Kwa habari ambazo nakupa na tutaendelea kuzifanyia uchunguzi huku huku Zanzibar hapa hatuondoki mpaka tupate kila kitu.
Na upembuzi. Na tunaenda kwao.
Nenda kwao sasa, shida gani?
Lazima tuende kwao. Tumsalimie mama.
Hebu msalimie mama. Haya ambayo mimi nasema hapo utaenda kuyasikia huko.
Kwa mama.
Mimi nakupa vitu vya ndani. Faisal anataka Simba Brothers, kwambie mtu. Anataka Simba. Anajua akienda Simba ni king, anakuwa mfalme. Alafu anajua Simba watu hawana unafiki. Simba watu wanalipwa mshahara. Yaani Simba mchezaji anayelipwa mshahara mdogo pale ni milioni 7, milioni 8. Na hawachezi.
Na wachezi mtu alipwa 8 na achezi.
Na hawachezi. Hawachezi.
Lakini alikuwa analipwa 4 na anaanza kupiga mashuti.
Na alikuwa ndo top. Huyo unaelewa vizuri? Mzamiru Yassin signing fee yake msimu wake ulivyoisha, signing fee yake msimu uliopita. Jamaa milioni 200 Mzamiru Yassin. Na hayupo hachezi.
Sawa sawa.
Simba ndio timu inayolipa mishahara.
Minono.
Na kwa wazawa ndio Simba inalipa vizuri sana.
Sawa. Friji. Tumalize na hili. Ili ni kuacha endelee kuufinya kitu cha biliani na juisi ya bungo bwana. Sawa, tumalize na hili. Unazungumziaje pressure ya mechi ya kesho kutwa tarehe 20? Mashabiki wa Simba wanatakiwa wafanyeje sasa, maana mechi ishakuwa yao hapa Zanzibar.
Mashabiki kwanza wajaze ule uwanja. Haitakiwi hata kupigwa hamasa hii mechi. Wameshaletewa mechi kwao. Simba anapaswa kushinda magoli si chini ya magoli 3 hadi 4.
Matatu.
Hadi 4.
Sawa sawa.
Elie Mpanzu apeleke mipira miwili kambani, Kibu Denis afunge, Mkwala afunge au afunge. Yaani yule jamaa akijaa kwenye mfumo inabidi ale hata 7.
7.
Unajua Simba akishinda goli 7 hamna haja kusafiri kwenda Durban eh?
Akishinda goli 7.
Hamna haja tena. Wale wakamilisha ratiba watachoma mafuta ya ndege tu.
Watulie tu.
Sasa wewe umeshapiga mtu goli 7 unafanya nini?
Hata sasa wasipoenda sasa wanapewa alama 3 na magoli 3.
Si ndio? Kwa sababu ya sheria, kanuni nataka, lakini akienda kule Simba kama Arsenal tu. Yaani wakati unasema Arsenal Madrid atapindua, Arsenal anampiga Madrid pale pale kwake Santiago.
Pale pale nyumbani.
Goli 7 tulifunga nani ule? Nani alikuwa nani ule?
Walimpiga Horoya.
Horoya.
Simba alipigwa na Horoya goli 1. Walipoenda kwa Mkapa Horoya, Simba wakawafungia AC, wakafunga makelele akabaki ndani kama Madrid pale.
Akaoga goli 7. Madrid alifungwa.
Oya. Alafu kocha alikuwa ni Robertinho Oliveira.
Kenya Rivera.
Mzee objective anamwambia we have Chama, we have Kibu, why not? We play competitiveness.
Ilikuwa
My objective is to play well. Jamaa akapigwa 7 ile.
Sawa sawa.
Haya, wanatoka na
beki akabaki kafanya hivi.
wanatoka hapo Jwaneng bila bila. Ana kwa Mkapa anakula 6. Wydad Casablanca anapigwa goli 2 kwa Mkapa. Mabao ya Willy Essomba Onana hayupo sasa hivi.
Chao.
Ahali anapigwa kila kukicha pale.
Na Simba kampote.
Kane kapasuka. Oya, hivi huyu jamaa amezaliwa juzi tu.
2016.
Hana uwezo wa kumsumbua Simba.
Miaka 9.
Yaani Simba hii mechi ni ya kwao. Labda nitawatake, labda nivue nguo. Yaani Simba labda waamue tu kunivua nguo bwana, tumekubali kutoka sare na hawa jamaa. Ila wana uwezo wa kuwawamba makofi. Kufikia dakika 30 washawamba makofi goli 5 wale. Ukimpiga ule 5 akienda kwao, anajua shughuli imeisha.
Sawa sawa.
Na
Na yule kipindi cha kwanza lazima apigwe tatu kwanza.
mzee unasemaje? Na ule tatu kipindi cha kwanza mzee anasema.
Tatu, tatu.
Mzee kutoka Zanzibar hapa hapa nyumbani.
Mimi niko nyumbani, hapa ni nyumbani.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza ngapi?
Tatu. Kipindi cha kwanza tatu.
Cha pili.
Cha pili pale tunaangalia kikipatikana moja mbili tunaongeza ongeza ziwe tano.
Anakufa huyu bwana.
Ndugu yangu yule hatoki. Kwa uwezo.
Simba mmedhamiria ubao bwela.
Yule rafiki yangu wacha huyu. Sisi tulizamiria tukwenda kumtoa Zamalek kwao nyumbani. Tulikwenda kwao nyumbani tukaenda tukamtoa. Itakuwa huyu nani huyu?
Mtoto mdogo huyu. Mtoto yake nepi. Mtoto wala change.
Nakwambia huyu asije akaingia choo cha kike.
Akasema tupishane pishane.
Ay, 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 ay.
Ataisha.
Na hata kipaki basi, utabaki basi masaa mangapi?
Ni kama tu bondia anakuwa na jigadi atapasuka tu.
Weka unawekwa.
Kuna muda atachoka. Ukiinua tu hapa kati hiyo.
Unawekwa. Na ukishawekwa hivi unaachia, ukiachia sasa
Left huku, inapigwa left huku.
hatoshi huyu.
Tayari huyu mzee yuko vizuri. Unaitwa mzee nani mzee wangu?
Mimi naitwa Kasim.
Kasim.
Kasim Salim.
Uko hapa hapa hivi.
Mimi hapa ndo nyumbani, mzaliwa wa Dar es Salaam Temeke.
Mimi nakula biriani bana.
Wewe kula. Unaona ile 93? 93 tujichanganya wenyewe, mimi nilikuwepo uwanjani. Wallahi na nilikuwepo uwanjani.
Dhidi ya Stella Abidjan.
Ulikuwa ukitoa shilingi 5,000 unapewa na kanga. Kanga.
Nasikia tabu ndio ilianzia hapa mlipopewa kanga nye.
Ukitoa 5,000 unapewa na kanga. Sasa basi zile kanga zikaja kuwa ndio kitambaa cha kufutia machozi. Bwana watu walilia. Zile kanga mamangu mzazi mpaka leo yuko nayo. Toka mamangu mzazi mpaka leo yuko na miaka 80.
Ile kanga mpaka kweli na ni hapa hapa Zanzibar.
Yeye yuko
Kwa mimi nikajua Zanzibar tukaangalia hiyo kanga bana.
haiko, iko Tanga.
Iko Tanga. Sasa kanga ziliandaliwa za nini? Ndio za kuwaliza ama?
Bwana we.
Ziliandaliwa ni kanga.
Alituuza sana ile mechi. Somo yangu lakini alituuza. Sasa ilikuwa Kasim akaleta uji wale.
Ni Kasim Dewji au nani?
Ni hao wao group hiyo. Akina Kasim wao. Mohamed.
Wale wabaka.
Mohamed unamfungaje rafiki yangu? Mohamed unamfungaje lakini yani goli upande wa kushoto wa kwanza. Mimi sikuamini, nikasema tunarudisha. Wapi? Mzee, baada ya dakika 10, dakika 85 watu wanalia. Zile kanga ndio ziligeuka, watu wanafutia machozi. Yaani ule uwanja baa zote Kariakoo zilikuwa kimya, yaani kama kuna msiba.
Watu wanajua Simba anashinda kwa sababu Simba si alitoka sare kule.
Ndio. Baa zote Bolizo zote ndo alitua.
Bolizozo.
Namkumbuka mimi mpaka leo hivi. Rafiki mtume namkumbuka vibaya sana ule. Shenzi sana.
Lakini mzee Azim Dewji aliwaambia wachezaji aliwaahidi magari yale, magari gani alikuwa anaitwa wale?
Ilikuwa zile gari zimetoka zile vigari vidogo vidogo vile. Kila mtu atapata gari. Ile mechi baada ya uchunguzi ile mechi nafikiri iliuzwa ile bwana.
Wewe mzee bana wewe, haiwezekani. Wewe mzee Azim Dewji kawaahidi magari kabisa watu.
Wahindi wale bwana we. We biashara na Muhindi we mtihani. Ukifanya biashara na Muhindi, be careful my fuck. I'll fuck you man.
Let me eat biryani here my friend.
Don't make business with Indian people.
We talk later.
Indian people.
Sure.
Because the Indian people every time anaangalia maslahi, profit.
Are you ready to work with them?
I know the Indian people because I was in Mumbai. I was these guys. Paka polisi need money.
This Indian.
Polisi akikusimamisha hivi ikifika barabarani need money. I don't like nothing, just money. Give them the money, go.
So what do you want to say?
Uliza. Wahindi sio watu mama wewe. Uliza.
Limenigusa. Unaamini zaidi kwenye biashara kwa upande wa wazawa?
Unajua liko kabila ambalo ukifanya nalo kazi be careful. Muhindi, Mchaga, Mpare. Be careful my friend. Na Mpemba.
Simba amekuwa na tajiri ambaye kwa asili anaweza siwe Mtanzania.
Na Mpemba mtu wa biashara.
Hivi sasa Bwana Joseph ni Mtanzania, amewekeza bilioni 38, ambaye ni mzabuni wa jezi mpya, na ahadi zaidi ya 5 nzito umezisikia, na pesa ambayo amewekeza Simba
Huyu wa juzi aliyofungua. Nimezisikia ahadi, nimezisikia ahadi. Sana hizi toa.
na pesa ambayo ameiwekeza Simba, na ukiangalia asili yake Mtanzania, una uhakika wa 100% anakwenda kutimiza moja kati ya ahadi zake ambazo ameziweka.
Yeah, we need to wait.
We just wait. Promise is a promise. You can promise the lady, I can buy you for you one car, house after negotiation. But yule mama atauliza, atanitimizia kweli? So let's wait. Tuangalie.
Mzee, dakika moja tu. Ahadi ya kiwanja kwamba vyote vitafanyika, lakini bado kwenye bilioni 8 kuna uwanja wa mpira wa miguu. Uwanja unawezekana kweli mzee wangu, mage hapa mpaka sasa hivi watu wanaulizana uwanja Mo kashindwa uwanja.
Mo hakushindwa uwanja. Mi mwenyewe kama nilikuwa na pesa nazisubiri ningejenga uwanja. Uwanja ni biashara nzuri, lakini hawaelewi. Uwanja unajua biashara gani? Kwa sababu ukijenga uwanja utajenga na maduka. Ukijenga na maduka, maduka utakodisha. Uwanja kuna timu zitakodisha. Utapata profit. Na Simba utachukua chochote pale chako. Chochote. Kila mechi unachukua.
Kwa hiyo aanze na nini bwana Rigosida?
Anze na uwanja.
Bwana Jayrutty.
Anze na uwanja.
Aanze na uwanja kuliko vyote.
Vyote, kwani vitu gani vingine?
Faisal vipi? Nasikia Faisal ni
Mwache kama alivyo yule bwana we. Atajua mwenyewe atakokwenda. Kwa sababu huwezi kumbembeleza mtu. Mtu ni yule ambaye anahitaji kitu kwa moyo.
lakini anataka Simba yule.
Anataka, angekuwa shaingia toka zamani. Angekuwa shaingia toka zamani.
Unadhani haitaki Simba?
Haitaki kwa sababu kama anaitaka wakati ameingia Azam pale pale. Ulikuwa ni wakati mzuri wa kudivert kwenda wapi?
Kataba ule bilioni 1 ile.
Sasa anamaliza lini mkataba? Si kesho kutwa. Hatuangalie.
Mzee wangu tule. Tule tukishamaliza kula tunaongea tena. Asante sana.